Wacha leo tuende kuianza story ya bidada ambaye anaenda kwa jina la Ujo. Ni bidada ambaye alikuwa amezaliwa kijijini, maisha yake yote alikuwa amemalizia kijijini, lakini akafanikiwa kuoleka na mwanaume ambaye alikuwa na pesa zake. Lakini bidada tukio ambazo alikuwa anamfanyia mwanaume hadi jamaa akaanza shindwa kuvumilia, kwa sababu bidada wetu alikuwa na matukio ambayo ilikuwa ni matukio ya ajabu sana, kwa sababu ni bidada ambaye tabia zake zote zilikuwa za kijijini. Na baadaye jamaa wetu akachoka na tabia za bidada wetu, basi akaanza kuamua kumfanyia bidada wetu pia matukio. Basi hii story ni story ambayo ni story poa sana. So kitu ambacho nitakusihi, ekelea miguu yako kwenye maji na ukae na mimi hadi mwisho ili niweze kupatia simulia na story yote ya mzigo wetu. Basi tuendelee. Basi kama ndo mara kwa kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, utakometisha sana. Tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Kenya, Tanzania, Burundi, Congo, kila mahali. Big up sana na wapenda sana. Basi wacha tuendelee. Basi ilikuwa ni siku ya birthday ya huyu jamaa wetu ambaye anaenda kwa jina la Siri. Basi na bidada wetu akaamua kumfanyia surprise. Basi na surprise ambayo bidada wetu aliamua kufanyia mume wake, basi ilikuwa ni kuita watu ambao walikuwa wanaimba hizo nyimbo za kitambo sana. Basi bidada wetu akaamua kuita hiyo band ili ikuje iweze kufanyia bwana wake hiyo surprise ambayo alikuwa amemwandalia. Lakini bwana wake ni mtu ambaye alikuwa apendezwi na tabia, maana hizi tabia za mke wake za kijijini, kwa sababu huyu bidada ingawaje ni mtu ambaye ameoleka na mtu ambaye kuna pesa zake, lakini tabia zake zote ni za kijijini. Basi jamaa wetu alikuwa amelala, ambaye anaenda kwa jina la Siri, basi na ndo mume wake. Basi akaanza kusikia kelele, ikabidi aamuke. Basi bidada wetu akakuja na hao watu hadi nyumbani na kuambia kwamba anataka waimbe sana, lakini jamaa wetu baada ya kukuja akawaambia kwamba wanyamanze kwa sababu hataki hizo kelele. Lakini huyu bidada wetu akawaambia kwamba waendelee kwa sababu hii ni siku ya kuzaliwa ya mume wake na anataka waendelee. Basi bidada wetu akaendelea kukataa mauno, lakini jamaa wetu akaamua kufukuza hao watu. Basi baadaye bidada wetu akamwambia kwamba ako na surprise yake ingine ambayo ni keki. Basi na baada ya jamaa wetu kwenda kuangalia hiyo surprise, ilikuwa ni keki ambayo ilikuwa ni ugali ambao bidada wetu alikuwa ametengeneza, alafu hapo juu ameweka ni kama ni kalamu. Basi jamaa wetu akashangaa na kushindwa kwamba hiki ni kitu gani ambacho amekiwa. Basi bidada wetu akaanza lazimisha jamaa wetu kukula. Basi na baadaye bidada wetu akakuja kumwambia jamaa wetu kwamba saa hii sasa ni wakati wa kuyapindua mauno. Lakini hiyo siku ikapita, na siku ya kesho jamaa wetu akakuja kuongea na rafiki yake wa karibu sana ambaye ni watu ambao wanaelewana, na kumwambia kwamba yeye mtu ambaye amemuoa ni matukio kila itwapo leo. Basi na siku ya kesho tena bidada wetu akaamua kuita wa vijana wa mtaani na kuambia kwamba leo ni siku ya mume wake ya kuzaliwa. Basi anataka washerekee na wapige kelele, watu wote hapa mtaani wajue kwamba leo ni siku ya mume wake ya kuzaliwa. Basi jamaa wetu akarudi na kushangaa nyumba yake imejaa wa vijana tupu. Basi akamchukua mke wake na kumuingiza ndani na kumuuliza kwamba hichi ni kitu gani ambacho unachofanya, unaita watu ambao hawaeleweki nyumbani. Lakini bidada wetu akamwambia kwamba hii ni surprise ambayo nakufanyia kwa sababu leo ni siku yako ya kuzaliwa, nataka kila watu wajue na waelewe kwamba leo ni siku yako ya kuzaliwa. Lakini akamwambia nataka wewe ndio uambie watu watoke nje kwa sababu sitaki kuwaona kwenye nyumba yangu. Lakini bidada hakusikia. Basi jamaa ikabidi yeye mwenyewe aende kuwaambia kwamba hataki kuwaona. Basi na baadaye akaanza kumwambia mke wake kwamba unajua utakuja kuingiza watu ambao hawaeleweki hapa ndani kwa sababu hawezi ruhusu kila mtu kuingia hapa ndani. Basi na baadaye bidada wetu akakuja kumsavia food mume wake na akaanza kumwambia kwamba ukimaliza kukula hii tutaenda sasa ukule hiyo ingine. Lakini jamaa wetu anamwambia kwamba so huwa utoshikangi na huwezi nipea muda ya kutulia. Basi bidada wetu akamwambia kwamba mimi ni mke wako, so ukimaliza kukula tunafaa uende pia ukule huku. Basi akaanza kumkisi, lakini jamaa wetu hataki na bidada wetu huwa anamuuzi, lakini basi atafanya aje, huyo ndio mke wake. Basi na siku ya kesho jamaa wetu alikuwa ofisini kwake. Basi bidada wetu kama kawaida akakuja na kuanza vurugu kwamba itakuwa aje mume wangu, mimi nimekazwa na huko nyumbani sijaona choso, nimekuja hapa ili niweze kujisaidia. Lakini jamaa wetu ni mtu ambaye kila itwapo leo huwa lazima mke wake amletee vituko. Basi mke wake alikuwa amekuja kwamba na kumwambia huku chini kumewaka moto, so nataka ukuje upashe moto. Lakini jamaa wetu akamwambia huo ni kama hapa niko ofisini, so ikabidi amchukue na kumrudisha hadi nyumbani kwake. Basi siku ya kesho tena wakapatana na rafiki yake na akaanza tena kuteta na kumwambia kwamba mimi mtu wangu sijui kama nifanyaje kuhusu huyu mke wangu, kwa sababu ni mtu ambaye huwa ananiletea matukio kila itwapo leo. Lakini Rafiki yake akamwambia kwamba itabidi ung'ang'ane na yeye ama utafute mtu ambaye atakaye mfunza na ili aanze kuishi pia kama wasichana wa hapa mjini. Lakini jamaa wetu akamwambia haya sawa, nitajaribu. So siku ya kesho jamaa wetu wakati alikuwa anatoka, wakati alikuwa anamaliza kujiandaa, akamwambia mke wake kwamba nataka uchukue hii pesa kwa sababu nataka twende mahali mimi na wewe. So nataka uchukue hii pesa, nikirudi kuwa umeshanunua nguo ili twende mimi na wewe mahali ambapo tutaenda kukulia dina siku ya leo. Basi wakati jamaa wetu alirudi akashangaa kitu ambacho alikiona, kwa sababu mke wake alienda akanunua manguo ya ajabu. Basi akaanza kumgomeza na kumuuliza kwamba nilikupea pesa ili uweze kununua nguo, lakini mke wake akamwambia haya ndio manguo ambayo nimeyazoea, so mimi siwezi nunua nguo ambazo sijazoea kuvaa. Basi jamaa wetu akamwambia haya, kama hivyo ndio umeamua, hakuna jinsi, itabidi twende, lakini mimi sikukupea pesa ili uweze kununua hizi nguo kwa sababu nilikuwa nataka twende kukula dina. Basi jamaa wetu hakukuwa na jinsi, basi ikabidi amchukue mke wake. Sasa atafanya aje na huyo ndo mke wake ambaye Mungu amempea? Basi baada ya kufika kwenye restaurant, bidada wetu akaagiza aletewe ugali, na ni watu ambao wameacha ugali nyumbani. So jamaa wetu alikuwa anataka at least wakule kitu ambacho kinaeleweka, lakini bidada wetu akaitisha ugali, basi na akaletea ugali wake venye alikuwa amehitaji. So jamaa wetu alikuwa anaaibika hapo ndani, ikabidi atoke aende kumsubiria bidada wetu kwenye gari. So baadaye ndo akaanza kumuuliza, wewe uliamuanga utawahi badilika? Basi kabidi warudi hadi nyumbani. Basi baadaye jamaa wetu akaanza kumpigia mtu ambaye alimletanga huyo bidada na kumwambia kwamba huyu mtu ambaye uliniletea ni muoe, yenyewe matukio ambayo ananipea hapa ndani hadi nashindwa kuamini. Basi baadaye bidada wetu akaanza kuyarudi hapa ndani, na huyu mlinzi wetu ambaye anaenda kwa jina la Keke alikuwa anajionea show live, kwa sababu hakulipia hata shilingi moja. Naona venye bibi ya mdozi anavyo yarudi. Basi siku ya kesho jamaa wetu alikuwa ofisini kwake, alikuwa anajaribu kusign contract na watu ambao walikuwa wamejaribu kumletea. So alikuwa hapa anaongea biashara hapo hapo, mke wake akakuja na kumwambia kwamba mume wangu, nilikuwa nimekaa nyumbani nikaboeka na nikakumbuka kwamba nafaa kukuletea chakula, so imebidi nikuletee chakula hapa ofisini kwako ili uweze kukula. Basi jamaa wetu akaanza kuaibika mbele ya wafanyakazi wenzake, watu ambao walikuwa wamekuja kuwekeza. Basi akamwambia mke wake kwamba rudi, nitakuja. Basi baadaye wakati alikuwa anarudi akapatana na mke wake barabarani, akamuuliza kwamba magari yote ambayo yako hapo kwenye nyumba, lakini unaamua kutembea. Lakini bidada wetu akamwambia kwamba mimi nimezoea zangu kutembea na mguu, so sikuona kama kuna haja ya kuchukua gari ili niweze kwenda nayo, na ukizingatia mimi sijui kuendesha, so lakini nikitembea hivi huwa na jihisi poa. Lakini jamaa wetu akamwambia enda upande kwenye gari na tuweze kurudi nyumbani. So jamaa wetu alikuwa anashindwa kuamini na kushindwa huyu ni mke gani. So baadaye rafiki yake akakuja, walikuwa wana watch ball hapo hapo, mke wake akakuja akamwambia kwamba mume wangu, mimi nataka twende tukayamalize mchezo kwa sababu mimi nimekumisi mwenzio. Lakini rafiki yake alikuwa hapa, alikuwa anashangaa na kujiuliza kwamba huyu ni rafiki wa aina gani. So jamaa wetu tu ikabidi amwambie rafiki yake kwamba anakuja. Rafiki yake akamwambia usiwe na wasi, usiwaze, mimi niko hapa, nitaendelea kuwatch ball peke yangu. Na hapo hapo siku ya kesho tena bidada wetu akakuja ofisini kwake na kumwambia kwamba jana sikutosheka, so nataka tena unipe hapa hapo ofisini. Hapo hapo rafiki yake akakuja, na wakati rafiki yake alikuja, so bidada wetu ikabidi aende. So rafiki yake pia alikuwa anashindwa kwamba huyu ni mke wa aina gani. Basi na siku ya kesho rafiki yake ambaye anaenda kwa jina la Tina alikuwa amekuja kumtembelea, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wametoka kijijini, lakini bidada wetu Tina wakapoteana na bidada wetu Uju. So bidada wetu Tina alikuwa amekuja kumtembelea rafiki yake ili waweze kukaa pamoja hata at least kwa siku kadhaa, kwa sababu walikuwa wamemisiana. So baadaye wakaanza kupiga story na masaa mingi ya kupita, jamaa wetu akarudi pia kutoka kazini. So dada wetu Uju akamwambia kwamba huyu ni rafiki yangu na alikuwa anataka akae hapa kama wiki moja ama mbili ili tuweze kukaa naye kwa sababu nilikuwa nimemmiss. Basi jamaa wetu hakuwa na vipengele, akamwambia kwamba mimi sina shida na nimemruhusu akae hapa kwa hizo siku ambazo anataka kukaa. Basi na baadaye jamaa wetu akaanza kuwa karibu na bidada wetu Tina, kwa sababu bidada wetu Tina yeye ni mtu ambaye amechangamka na ni mtu ambaye ameishi mjini sana na ameshaanza kuishi kama watu wa mjini. Basi baadaye bidada wetu Tina akakuja kumuuliza bidada wetu Uju, kwa nini unapenda kumpikia mume wako ugali kila siku? Ozi badilisha hata chakula, uanze kumpikia chakula ambazo zinaeleweka. Lakini bidada wetu akamwambia kwamba hii ndio chakula ambayo nataka akule kwa sababu nikienda kupewa haki yangu niweze kupewa vizuri. Lakini Tina akamwambia kwamba hiyo si shida, unaweza tu pewa. Basi baadaye walikuwa wanawatch ball, lakini jamaa wetu wakati alirudi akaenda chumbani kwake akapata bidada wetu alikuwa ametumia choo na hakukuwa amesafisha. So kwa kulikuwa kunatoka harufu nyingine mbaya sana, kwa sababu bidada wetu Oju ni mtu ambaye huwa ajali, kwa sababu ye kijijini wako wamezoea hizo choo za kuflash. So baadaye akakuja kumuuliza kwa nini unaweza tumia choo alafu ukose kuflash, lakini bidada wetu akaanza kumwambia kwamba mimi nilijua kwamba ukimaliza kutumia ni hivyo na utakuwa umemaliza. Lakini jamaa wetu akaanza kumwambia kwamba mimi sitaki kuwa unanifanyisha ujinga, kwa sababu hiyo ni tabia ambazo hazieleweki na hufai kukua hivyo. Basi baadaye akakuja kukaa na rafiki yake na kumwambia kwamba unajua rafiki yako ni mtu ambaye ameishi hapa mjini kwa miaka mingi sana, lakini hajawahi badilika, tabia zake ni hizo hizo za kijijini, kila siku ni kunipigisha kelele hapa ndani. Basi jamaa wetu wakati aliona mke wake ni mtu ambaye hataki kubadilika, basi ikabidi aanze kukua karibu na bidada wetu Tina, kwa sababu at least yeye ni mtu ambaye amezoea maisha ya mjini. Basi bidada wetu alikuja kumwambia mume wake kwamba anataka akuje waende wakalale, lakini akamwambia kwamba wao bado wanaochi movie na bidada wetu Tina. Basi Oju alikuwa anamwambia kwamba wewe nimekumisi, nataka ukuje, lakini akamwambia hapana, sisi bado tunawatch movie hapa. So bidada wetu akaenda akapitiwa na usingizi, na baadaye baada ya kuenda kumwangalia tena mume wake akapata kwamba walikuwa wamelala na bidada wetu Tina wakiwa wamewekelea yana miguu juu. So hicho kitu kikamfanya bidada wetu Oju ajihisi vibaya sana na kumuuliza jamaa wetu kwamba ni kitu gani ambacho mnachokifanya. Tina, mimi nimekuamini, nimekuweka hapa ndani kwangu, lakini kitu ambacho nakifanya ni kukuja kuanza kulala na mume wangu na kumwekea miguu juu. So ukiendekeza hizi tabia basi itabidi nimekufuta hapa ndani. Basi baadaye wakabebana na mume wake wakapandisha hadi juu, na akamwambia Tina kwamba hata ufanye nini mume wangu ni mume wangu. Basi siku ya kesho Tina akapewa kazi na jamaa wetu Siri. Baadaye wakakuwa wanaenda ofisini pamoja. Bidada wetu Oju pia anawafuata huko huko na kumwambia bidada wetu Tina kwamba wewe hata ufanye kitu gani huwezi mchukua mume wangu, kwa sababu ujue mahali ambapo tumetoana na mume wangu, na sitaki kuwe namkaribia mume wangu, kwa sababu hizi tabia ambazo unazoendekeza hapa si tabia nzuri, kwa sababu mimi nimekuchukulia kama rafiki ambaye ni rafiki wa karibu, rafiki wa maana. Ndio maana watu naambiwa usiai amini mwanamke ama kuamini rafiki wa mwanamke, kwa sababu anaweza chukua mtu wako anytime, na hichi ndio kitu ambacho kinachomtokea hapa bidada wetu Oju. Basi jamaa wetu pia akamwambia kwamba wewe hutaki kubadilika, tabia zako ni hizo hizo za kijijini. Basi bidada wetu wakati alirudi alikuwa anajihisi vibaya sana, kwa sababu hapa anaona mume wake anachukuliwa. Basi wakati alirudi akaanza kumwambia Keke mlinzi kwamba mimi nimesaidia mtu namchukulia kama rafiki yangu, kama dadangu, lakini yeye malipo ambayo ananipea ni kuchukua mume wangu. So Keke pia akamwambia wewe naye umezidi, kwa sababu tabia zako ni hizo za kijijini, hutaki kubadilika. So itabidi basi uanze kubadilika pia na uanze kukaa kama wadada wa hapa mjini. Basi na baadaye Tina walikuwa wamejiandaa tena na jamaa wetu kwenda mahali, lakini Oju akasema kwamba huyu ni mume wangu na huwezi enda naye mahali, na akamchukua mume wake na kupandisha naye juu. Basi baadaye jamaa wetu walikuwa kwenye gari, walikuwa wanaenda mahali, walikuwa wameweka ngoma zao za kizungu, na ukizingatia bidada wetu ametoka kijijini, so yeye hajasoma. So wakati jamaa wetu walikuwa na Tina kwenye gari, walikuwa wanaimba hizo ngoma, lakini bidada wetu wivu, basi akakuja akaeka ngoma zake pia za kijijini akaanza kuyarudi. Basi na baadaye wakati walifika kwa nyumba, bidada wetu Tina alikuwa bado anaendelea kuwa karibu na jamaa wetu. Basi hicho kitu kikakuwa kinamfanya bidada wetu ajihisi vibaya sana, na kesho asubuhi wakaenda kufanya mazoezi pamoja. Wakati walikuwa wanarudi tena, bidada wetu akawaangalia, bado hicho kitu kikamfanya ajihisi vibaya. Basi akachukua mabegi za Tina na kuziweka nje, lakini wakati walirudi jamaa wetu Siri ndo akakuwa mtu wa kwanza kuzirudisha ndani na kumwambia kwamba Tina hawezi toka hapa ndani, na kama kuna mtu ambaye anafaa kutoka basi ni wewe. Lakini bidada wetu akateta sana na kumwambia jamaa wetu kwamba huyu si rafiki mzuri, kama anaweza kuchukua basi atakuwa si mtu mzuri, hata wewe anaweza kuacha. Lakini jamaa wetu akamwambia kwamba mimi ndo najua si mtu mbaya kama ambavyo unavyosema. Basi na akamwambia bidada wetu Tina kwamba aingize mabegi yake ndani. Basi bidada wetu akakuwa mtu wa mawazo sana, mtu wa kulia kila itwapo leo, kwa sababu anajionea kwamba mtu wake anachukuliwa. Basi ikabidi aende kwa mzee ambaye alimteka hapa mjini, mtu ambaye alimubariki ama tuseme mtu ambaye alimpeanisha kwa jamaa wetu Siri. Basi na kuanza kumwambia kwamba Siri ameshamwacha na ameshabadilika sana, ameshakuwa na rafiki yake. Basi mzee pia akamwambia kwamba wewe naye unatakikana kubadilika kwa sababu tabia zako bado ni hizo hizo za kijijini. Basi bidada wetu akamwambia kwamba atajaribu kubadilika na aone kama anaweza kuwa pia kama wasichana wengine hapa mjini. Basi huyo mzee akamwambia kwamba nitajaribu pia kuongea na jamaa wetu Siri tuweze kuona kama Anaweza badilika pia ili mahusiano yenu yasiweze kuvunjika. Basi huyo mzee akamuita pia jamaa wetu Siri siku ya kesho na kuanza kumuuliza, lakini Siri akamwambia kwamba hakuna kitu ambacho kinachoendelea katikati yangu na Tina, ni venye tu bidada wetu hataki kubadilika. Hiyo ndio ilikuwa njia pekee ambayo ningeweza kuitumia. So yeye ndo aliendanga akamwambia bidada wetu Tina kwamba anataka mbadilishe mke wake na anaamini kwamba anaweza mbadilisha kupitia yeye wamchezee mchezo za hatari ili bidada wetu aweze kupatwa na wivu na aweze kukuwa na hiyo nia pia kubadilika kama kuanza kukaa kama wasichana wa hapa mjini. Basi Tina hakukuwa na kinyongo, alikubali pia na akaanza kukua karibu na bidada wetu Oju na kumwambia kwamba mume wako anakupenda sana na ni mtu ambaye hawezi kusaliti, na hizo zilikuwa mipango ili tuweze kukubadilisha. So itabidi basi uanze kubadilika, uanze kuvaa kama wasichana wa hapa na uanze pia kuacha hizo tabia ambazo ulikuwa unazifanya. Basi akajaribu kumuongelesha bidada wetu na kumwambia kwamba mume wako hawezi kuacha na sina mahusiano na mume wako, ni nia ama mbinu ambazo tulikuwa nazitumia ili uweze kubadilika, na hizo wivu ambazo utakazozipata basi ziweze kukufanya ama kucourage pia kubadilika. Basi na siku ya kesho bidada wetu akaenda kumwomba mume wake msamaha na kumwambia kwamba msamehe hizo vituko zote ambazo alikuwa anazifanya hata wairudia. Basi jamaa wetu akamwambia pia anampenda sana na hizo ilikuwa mbinu ya kumbadilisha. Basi wakakumbatiana na siku ya kesho bidada wetu akaanza kubadilika na wakarudi kwa huyo mzee na kumwambia kwamba kila kitu imekuwa sawa. So bidada wetu Tina akaona kwamba kuna kitu ambacho anaweza endelea kufanya hapa, lakini bidada wetu Oju akamwambia kwamba sitaki utoke bado kwa sababu najua Kiingereza, nataka unifunze funze ili pia nikuwe naweza kuongea na mume wangu Kiingereza vizuri. Basi akaanza kufunzwa vile ambavyo anafaa kukaa kama wadada mjini, kufunzwa lugha, kufunzwa kuvaa. So akaanza pia kuvaa vizuri na kupea mume wake mazawadi, na akaanza pia kukaa kama watoto hapa mjini. Basi na akatafutiwa pia watu wa kwanza kumfunza kukula, kutumia uma. Basi akaanza kufunzwa kukula na hizo vitu za kizungu zote, ili bidada wetu pia aweze kukua mtoto wa kishua kama watoto wengine. Basi na wakienda ama wakitoka out na mume wake, siku hizi haitishi ugali tena, pia yeye ameanza kuitisha hizi chakula za kawaida. Basi na jamaa wetu akaanza kuona kwamba mke wake amebadilika, basi na akaanza kujihisi mtu mwenye furaha sana. Na bidada wetu akaanza kufunzwa pia kuendesha gari, kwa sababu alikuwa hajui kuendesha, alikuwa anakuwa na gari kwenye nyumba, lakini anaweza toka tembee na miguu na ako na gari kwenye nyumba, na si eti kuna shida ama nini, lakini ni hiyo ushamba ambayo alikuwa nayo. Basi jamaa wetu alitumia nguvu mingi sana ili kuweza kumfanya bidada wetu pia kuwe mtoto akishua. Basi na siku ya kesho akaandaa sherehe ili aweze kumuambia bidada wetu rasmi venye ambavyo anampenda. Basi na siku ya leo bidada wetu alikuwa ametokelezea mrembo sana hadi jamaa wetu hakuamini. Basi alikuwa amealika marafiki zao ili waweze kufanya kitu yao ikuwe rasmi, ama wakuwe mke na mume rasmi ambao wanaelewana, kwa sababu walikuwa wanaishi kwenye vituko mingi. Basi wakakumbatiana na jamaa wetu akamwambia mke wake kwamba anampenda, bidada wetu pia akamwambia. So mimi nimejifunza vitu mingi sana kwa hii movie. Usiwahi mdharau mtu ama kumwacha mtu ambaye unampenda kwa sababu ako na kasoro fulani. So tuambie pia hapo kwenye comment section umejifunza kitu gani. Basi tupatane next. Ciao.